Na leo tutapatia vitambulisho hivi ili iwe chachu kwa wengine ambao bado hawajalipia kiasi cha shilingi 20,000. Na nimeambiwa kwamba hizi 20,000 zitaenda kwa miaka mitatu, zitaenda kwa miaka mitatu. Baada ya miaka 3 ndio sasa utakuwa unalipia ile ada 5,000. Hapo vipi? Kwa hivyo hiyo inaweza kupatikana kupitia control number ambayo itatolewa kupitia kwenye mfumo wa serikali, na ili muweze kupata kitambulisho ni vizuri mkaenda kujisajili. Aidha, vitambulisho hivi ambavyo mtavipata sasa vitawezesha kupata fursa ya mikopo kupitia Wizara yetu ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum. Imetenga kiasi cha shilingi bilioni 18.5 ambazo hizi zitakopeshwa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo kwa masharti nafuu na kwa riba ndogo ya asilimia 7. Rais Samia oye! Kwa hivyo tunaposema wafanyabiashara wadogo wadogo ni kuanzia wakina mama wanauza matunda, mboga mboga, vijana wenye saluni na biashara zingine, wote hao wenye kuuza nguo na vitu mbalimbali, wote hao mtaweza kupata mikopo. Ndugu wafanyabiashara, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema kuwa maendeleo hayana budi yawe na uhusiano wa maisha na maisha ya watu, na hakuna budi kuyapima yamefanya nini kwa maisha ya watu. Na ndio maana leo hii uwekezaji mkubwa wa bandari ambapo karibu bilioni 429 zimewekwa mle. Tunachotakiwa sisi na tunachofanya sasa hivi ni kupima maendeleo yale ya bandari. Meli sasa hivi zinafika zaidi ya meli 38 kwa mwezi kutoka meli 18. Je, vijana wetu wanakuwa ni madereva wa kupeleka haya magari ya transit? Je, vijana wameongezeka kule katika shughuli za bandari? Lakini je, katika ulinzi na mambo kama hayo. Kwa hiyo sasa hivi tuna timu ya kufuatilia ili kuona haya maendeleo yanagusa na yanakuwa na uhusiano na maisha ya watu wetu. Lakini tunaona migahawa inaongezeka, tunaona shughuli za mahoteli yanaongezeka. Sisi katika kufanya jambo hili ni kuhakikisha kwamba maendeleo ya miundombinu ya barabara, miundombinu ya bandari, kinani yetu, mradi mkubwa wa kimkakati wa bomba la mafuta, yote haya yanakuwa na mahusiano kwa njia moja au nyingine na watu wetu wa hapa Tanga.
Nichukue fursa hii kumshukuru na kumpongeza Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji wa ugawaji wa vitambulisho hivi ambavyo kama tulivyoambiwa vitawezesha kuwaunganisha wafanyabiashara wadogo wadogo na mifumo mingine ya kimkakati na hivyo kusaidia kurahisisha upatikanaji wa huduma muhimu kwao, lakini pia kusaidia kukuza biashara zao. Kuomba wafanyabiashara wadogo wadogo mtumie fursa hii kujisajili na kuomba vitambulisho hivi ili viweze kujinyanyua katika maisha. Kwa hizo
Tuna zoezi la maboresho katika soko letu la Tangamano. Soko lilikuwa lina sura mbaya, lilikuwa linawadhalilisha viongozi upande wa barabarani, watu walikuwa wamepanga hovyo, lakini ukiingia ndani pia mazingira sio mazuri. Lakini kwa kweli hata sasa hivi ukiingia hapo ndani unaweza ukasema supermarket. Nyumba yetu ni ya makuti, lakini tumeitengeneza vizuri, inaonesha njia za kwenda sehemu mbalimbali. Sasa hii kufanyiwa uzinduzi vitambulisho vya jasiriamali katika soko letu la Tangamano. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi kama mwenyekiti wa soko la Tangamano ninakuhakikishia kuwa hakuna mfanyabiashara yoyote atakayefanya biashara katika eneo hili bila kuwa na kitambulisho. Tutahakikisha kila mmoja anayefanya biashara katika eneo hili, ili tuhakikishe mkoa wa Tanga tunachukua namba moja, kuhakikisha kila mmoja mpaka muuza nyanya, muuza mayai awe ana kitambulisho cha mjasiriamali. Mikokoteni kuna njia za magari, lakini pia wapita kwa miguu. Naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zoezi hili tutakapolihitimisha kesho kutwa, tutahakikisha kila kizimba tukute mtu kaning'iniza kitambulisho cha mjasiriamali.